Mtazamaji wangu, nina uhakika serikali kupitia Kipchumba Murkomen ambaye ndo CS wa Interior wamezungumza na wasimamizi wa supermarket ya Quickmart branch ya OTC, na barua ikatoka pale ikisema kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kilikuwa kimefanyika. Kwa hiyo watu wanatakiwa kupuuza vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hivi sio vitu vigeni, na nilikwambia jana kwamba serikali hii hapa ina uwezo wa kufanya chochote ili kitu ambacho kinaonekana tunavyoiona ionekane wanavyotaka wao, wakati tunajua vizuri kitu ambacho kinafanyika. Mtazamaji wangu, boss wa Quickmart anasema maswala ya miili sijui na nini na nini propaganda. Sawa, lakini jana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kule. Yani in short najaribu kusema kwamba kuna kila dalili kwamba kinachozungumziwa au kinachoendelea basi kilifanyika jana. Na kwenye hii video nina kama vitu vitano ambavyo kama wao hawawezi wakatujibu, then waache tuamini kitu ambacho tunahisi or tunaona. Yeah, kwa sababu watatuconvince vipi wakati kuna vitu vingi tu ambavyo vinaonekana kwamba hapa there is something wrong. And again, tunasikia order imetoka juu, watu wanauawa, and huyu hapa ni CS wa Interior anazungumza.
Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka tano sita bado ni wengi, lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi, na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation, and we will defend you to the hilt. Si mtaona, wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini nini, sijui mtaona hata vile mimi nitafanya. Yes. Na nitafanya kwa nguvu yote, na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mumesikia?
Wanaweza wakajaribu kubadilisha story, lakini hatutakubali story zibadilishwe. Tunajua vitu jinsi vilivyo. Yaani hata wakijaribu kusema oh, goons waliletwa na Gachagua, tunajua vizuri goons hawakuletwa na Rigathi Gachagua. Hata wakisema oh, hakuna miili pale Quickmart supermarket au nini, all ilitolewa au haikutolewa, tunajua vizuri kulikuwa. Unless watujibu hivi vitu vitano ambavyo nataka nikutajie hapa. But before that, mtazamaji wangu, nikukumbushe tu kwamba hapa Double Updates nina familia nzuri sana, Double Updates family ambayo each and every month mara mbili huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, alafu tunaenda mtaani kuwasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Sasa this time round tulipata nafasi, or mimi binafsi nilipata nafasi nikatembelea shule ya watoto, nazungumzia Villateg Children's Home. Hapa mambo ni mengi sana. Hii shule inapatikana Dandora hapa Nairobi, na nilipofika pale nilipatana na msimamizi ambaye ni mama lakini bado ni baba na play roles zote, yeye ndo kama mzazi pale, anaitwa Zara. So Zara akawa ananiambia kwamba Double J na timu yako kama mtanisupport kwa upande wa chakula nitawashukuru sana, kwa sababu sometimes inakuwa stress. Ana watoto zaidi ya 60 and you can imagine na namna nchi yetu mambo yalivyo, mambo sio mazuri vile. Wanaweza wakawa wanapitia muda mgumu sana, si tu kwamba wanaweza, wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo you can imagine kama watu wawili watatu ndo mtu anaweza akaa ako nao na anaenda kazi na bado inakuwa vigumu watu kusurvive. You can imagine watoto 60. Unajua anategemea usaidizi kutoka kwa watu tofauti tofauti, na natamani this time round sisi kama Team Double Updates, Double Updates family, tufanye kitu hata kama ni kidogo, najua itawasukuma au itawashikilia kwa muda fulani. And pale kwa upande wa chakula alinigusia kama ni omena, tutapata mchele, mahindi, sukari, dengu, mafuta ya kupika, then pampers kwa sababu ya hawa watoto wadogo, then kuna tissue, kuna sanitary pads, of course kuna wasichana ambao tayari wameshafika umri kutumia, then kuna firewood, kuna kuni, kwa sababu watoto 60 gas kila siku sio rahisi. Hapa wanakunywa uji, wanapikiwa ugali, wanafanywa hivyo vitu vyote, so firewood inakuwa ni rahisi. And nashukuru kuna mmoja wetu yeye alisimamia firewood akatuma 4000 4000. Zara alikuwa ananiambia inashikilia kuni ya kama mwezi hivi, yani wanapika bila wasiwasi. So far nimepata pampers, nimepata tissue, nimepata mahindi, Kuna wengine wamejitolea, kuna mwingine amejitolea sukari, kuna mwingine amejitolea mahindi, kuna mwingine alijitolea firewood kama nilivyokuambia. Then kwa upande huu wetu tumepata pampers za kutosha, tissues za kutosha. Kwa hiyo nadhani kama tunaweza tukapata mchele, mimi nitashukuru sana mchele. Then kama tutapata omena, dengu na maharagwe. Yes, I think ndo vitu ambavyo vinasalia. On Sunday nitakuwa naenda huko and kama kawaida yangu huwaga naweka hapa vitu live na nitaonyesha namna ambavyo watakuwa wanapokea vitu ambavyo tutakuwa tumewapelekea watazamaji wangu. So kindly, mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa, kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tafadhalini. Let's do it. Tulikuwa tunafanya 20 bob challenge, ndo kila mtu bwana tushirikiane hapa. Mambo sio mazuri vile nje, na ndio maana nikaweka hiyo 20 bob challenge, ndo in case una mambo mengine mazito huko nje, but again 20 unaweza ukabalance na bado tukasafiri pamoja, au sio? Lakini kwa wale ambao wanahisi kutusaidia zaidi 50, 100 kuendelea, 1000 kuendelea, au chini yake 10, 15, hata 5, bado nitashukuru sana kwa sababu itashikilia sehemu pakubwa sana. Now let's continue. Unajua Murkomen, nataka nianze na Murkomen kwa sababu Murkomen ametuonyesha dunia nyingine tofauti sana, and picha ambayo imetengenezwa sasa hivi na sio na wananchi. Unajua wananchi wao wanataka vitu vizuri kutoka kwa serikali and ndio kitu ambacho kinapiganiwa right now. In fact watu hata hawana shida na maafisa wa polisi. Shida inatokea wakati maafisa wa polisi wana act kwa niaba ya serikali. The same same serikali ambayo tunapigana nao ndio the same same serikali ambayo wao kama maafisa wa polisi wanatetea. So inakuwa vigumu kidogo sisi kuelewana na maafisa wa polisi, unanielewa? But again nataka uangalie Murkomen ametutengenezea picha ya kwamba serikali kazi yao ni kulinda maafisa wa polisi, sio wananchi. So automatic unakuta kuna utofauti kati ya wananchi na maafisa wa polisi. Unaona hii vita ambayo inaendelea kati ya maafisa wa polisi na wananchi, wanawapiganisha hawa watu ambao wapo kwenye serikali. And umemsikiliza kwenye video ya kwanza hapo nimekuchezea mwanzoni mwa video, Murkomen akisema kwamba order inatoka wapi? Juu. Na unajua sometimes kuna confidence ambayo ukiona kwa mtu, confidence ukiona kuna confidence ukiona kwa mtu unajua basi huyu anajua kitu ambacho anafanya. Huyu atakuwa ametumwa aongee hivyo vitu ambavyo anaongea. And jana I thought, mimi nilikuja nikasema huyu anachozungumza, Huyu anachozungumza mbona inaonekana kama amekosea. Kuna wakati unaweza kuongea kitu ukaregret ukasema sikufaa kuongea hivyo. So mimi nikaona kama ni mistake kadogo tu, but atarekebisha. Jamaa alisema kwa videos kama sijui 5. Yaani oh, polisi pigeni mtu risasi. Oh, polisi, no, there are some words ambazo hata hazifai kutoka kwa mdomo wa mtu kama Murkomen, kwa sababu huyu ni kiongozi wa taifa. At the end of the day anafanyia wananchi kazi, not maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi wanamsaidia or wanawasaidia kutufanyia sisi kazi. Wote wameajiriwa na kina nani? Na wananchi. Umeelewa? So sawa, tunatakiwa kuwa respect maafisa wa polisi. Tunafaa kuwa respect viongozi wetu. But again, wakiungana hivyo wanavyoungana, vitu vitakuwa sawa kweli? Mbona kama uoga wanajikatia ticket ya kwenda nyumbani mapema? The more wanaendelea kufanya hivyo vitu, the more wanaendelea kuongea hivyo, ndio the more vitu vinaharibika zaidi. But cha ajabu ni kwamba hata viongozi wa ODM ambao tulikuwa nao kwenye hii vita hawezi wakaongea ukweli. Wakasema jamani, Murkomen unaongea vibaya. Sasa nini ingemcost Murkomen akisema tu jamani, now what's happening ni kwamba maafisa wa polisi hawaelewani na wananchi. Wananchi wanadhani maafisa wa polisi wanawashambulia bure bure. But again, tuwe na heshima kidogo tunapofanya maandamano. Wananchi tupunguze maneno maneno ambayo yanaweza yakakasirisha polisi, tupunguze mawe, tupunguze nini na vitu kama hivyo. Then nyinyi pia maafisa wa polisi, jueni wakati wa kushoot, jueni wakati wa nyaunyo, jueni wakati wa fimbo, jueni wakati wa kuongea. Yani hakikisheni mna balance hivi vitu ili tuende sote kwenye line moja. Lakini wewe ukisimama, maafisa wa polisi tutawatetea, maafisa wa polisi now tuseme hivi, Murkomen, kama each and every time ungekuwa unapata nafasi unasema wananchi tutawatetea, maafisa wa polisi ambao waliua tutawachukulia hatua, wananchi ambao pia walifanyia maafisa wa polisi vibaya tutawachukulia. Balance. There is no way unakaa upande mmoja then una expect vitu vikae sawa. Hii nchi mnataka kuiweka ikae vizuri, lakini the way nyie mnataka answer, lakini formula ambayo mnatumia yenyewe haiwezi katufikisha kwenye hiyo answer ambayo tunataka. So kindly, serikali ya William Samoei Ruto, hatuwaelewi. Hatuelewi. Kama mnataka kufanyia polisi kazi, basi hakikisheni next time 2027 after election mtafute hizo nafasi. IG nini hizo, mkae huko muone namna ambavyo mtakuwa mnafanyia maafisa wa polisi.
But again, when it comes to swala la taifa, hapa kuna wananchi zaidi ya milioni 50. There is no way utaanza kudefend polisi 10,000 afu nawacha watu 60 million au 50 million ambao wako hapa. It doesn't make sense. Hiyo haitawezekana. But again, kwa nini? Swali ni kwa nini Murkomen ana behave hivyo? Ni swali zito sana watu wanataka kujiuliza. Mnatakiwa kuelewa kwamba kama sio maafisa wa polisi, Ruto angekuwa ashatolewa. That's the truth. Mliona kitu ambacho kilifanyika parliament last time, si ndio? Mliona kabisa kwa macho yenu, mliona kitu ambacho kilifanyika parliament last time. You can imagine kama maafisa wa polisi wangesema nao, sisi hatutaki kuingililia, ingekuwaje? Kwani Ruto si angetolewa hapo State House? Angetoboa? So ni maafisa wa polisi walimuokoa, not even Raila. Watu wanasemaga Raila and I'm like, hey, Raila alisaidiaje sasa William Samoei Ruto? Kitu ambacho kilifanyika ni polisi walisaidia, military ilisaidia, polisi walisaidia. So wanaonaga hawa watu inabidi tukae nao vizuri kwa sababu hawa ndo watu ambao leo hii wakisema hatutaki tumeisha. That's what I'm thinking. But again, sikiliza hapa Murkomen alafu ndo tumalizie.
Mimi niko nyuma yenu 100%. Yeah, 100%. 100%. Na msiogope, eh? Wakati mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukukujia maisha yako, pita na yeye. Yeah? Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia. Yeah. Bora hujatoka hapa ati kwa sababu ya nini umeenda hapa nje kutafuta mtu ya kuua, hapana. Lakini mtu amekuja police station, ametaka amri, anataka bunduki, anataka maisha yako. Ah, hapana bwana, hata kama ni madharau, hata kama mtu anadharau polisi, usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu na wewe ni askari uko na bunduki. Hiyo itakuwa ni bure. Fanya kabisa yenye utaweza. Tutafanya hiyo kesi ingine baadaye. Tumemenisikia? Yes, sir. Yeah, we will defend you, we will support you. We cannot allow our country. Kama sio nyinyi jameni, hii watu wenye wanafanyia nyinyi madharau na kuongea Kiingereza mingi na wanaishi huko Karen, kama sio nyinyi hii nchi ingekuwa kweli? Na hii nchi ikienda, hii Kiingereza mingi watu wanatupatia hapa haitasaidia hawa. Nchi itakuwa tu sasa imekuwa kama nchi zingine majirani wenye tunajua hakuna serikali, hakuna nini, hakuna nini. You are doing a very good job to save this country. Now as long as I'm the Minister of Interior, sitapika pika kona kona, niko na nyinyi kabisa. Niko kabisa kuongea na kutenda. Nitasema yote yenye nyinyi mnataka niseme, nitatenda yote yenye mnataka kutenda. Na hakuna askari atadhulumiwa nikiwa nimesimama hapa. Hii mikora yenye ililetwa hapa, and we are, let me assure you, hao watu wote tukisaidiana na nyinyi tutashika hawa tupeleke kotini. Ukweli ama sio kweli? Yes. Hakuna mtu tutaficha hapa, tutashika hawa. Wacha ile kurukaruka walikuwa wanaruka barabara hapa. We have their pictures, we have their evidence, we have nini, tutashika hao watu. Na lazima mtu na wale wale finance na wale wanajiita wakubwa yao. Unajua nyinyi mnasikia saa zingine wanaongeanga ni kama hawezi shikwa. Tutashika, tutafunga hao, alafu tuone nini itafanyika. Na tumeambia kotini, sasa mnaona hata kotini nachoma. Mlifikiria nyinyi you are protected. Hakuna mtu protected. Everybody here is under danger. Mmenisikia? Yes, sir. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati wewe ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea.
Thank you, sir.
Tumeelewana?
Yes, sir.
Please, hiyo ya jana ikuwe ya mwisho. Police station na police officer. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi. Na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation. And we will defend you to the hilt. Si mtaona? Wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini nini. Si nyinyi mtaona hata vile mimi nitafanya.
Yes.
Na nitafanya kwa nguvu yote. Na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mumesikia?
Yes, sir.
Yeah, so serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Yaani mtu anaenda kupanga kuleta watu hati wanatuambia ni peaceful protest, tutafanya vizuri, tutafanya nini? Na sasa hii ni peaceful, peaceful pande gani? Kuna kitu peaceful hapo?
Ningependa kutaja tu kitu kimoja.
Kwenu nyinyi, haswa nyinyi vijana. Mambo ni mengi ya dunia, lakini hakuna shida ambaye haiwezi kutatuliwa watu wakiongea. Nasema hivyo kwa sababu kitu kinanisumbua, Bwana IG na wenzako, ni vizuri kuongelesha hawa vijana. Shida za dunia ni mingi. And mental health is also a real problem. But it is a problem that can be addressed if you reach out. Hakuna haja saa ingine ya kufanya vitendo ambavyo tunaona. Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Na mimi nataka niwahakikishie vijana, tabu hii iko na sio kati yenu, hata Kenya mzima, na ni tabu ambaye tunataka kushughulikia kama serikali. Lakini haswa kwenu nyinyi, na waomba na wasii, ukiona uko na shida, iwe ni shida ya kinyumbani, iwe ni shida ya kikazi, tafuta mwenzako, tafuta ofisa mkubwa wako, tafuta family member wako, muongee naye. Na unaweza kuona kwa kuongea peke yake umepata suluhisho ya shida yako. Tunaelewana vijana? Tunaelewana vijana? Yes, there is nothing that cannot be resolved. Hakuna haja saa ingine ya watu kutenda mambo ambayo wanatenda kwa sababu ya hasira. Yes, we have this problem and it is part with us. And it is not only amongst you, it is amongst many young Kenyans today. But we can address it and we are ready to work together with you. Please just step forward. There is no shame. There is no shame in it. And we can find solutions and we can help you solve your problem and become an even better officer going forward. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asanteni sana.
Lakini unakuta tukisema serikali inaua wananchi, kina Murkomen wanadhani au hawa viongozi wa Kenya Kwanza wanadhani tunadanganya. Yeye mwenyewe ana confirm. Yeah. Sasa yeye mwenyewe si ndo ameconfirm hapo au anasemaje hapo? Tumalizane na Quickmart, eh? Swali kwa Murkomen, mbona polisi walikuwa wanazingira Quickmart ya OTC? Watu wasiingie ndani or watu wasione kitu ambacho kinafanyika? Kwani Quickmart ni ofisi ya serikali? Or ni nini ilikuwa inazuiliwa haswa? Yaani ni nini watu hawakutakiwa waone? Quickmart si nadhani wanauza bidhaa tu, or tayari tulikuwa tunajua Quickmart imeshambuliwa. See, that is true. But again, maafisa wa polisi walikuwa wamezunguka pale na wanasema wanafukuza watu, wanachapa mpaka watu. Walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu gani? Watuelezee hiyo. Hiyo wasipotujibu then tutaamini miili ilikuwepo huko ndani. Miili ilikuwa ndani. Kama hawezi wakatuelezea hiyo miili ilikuwa ndani. Number 2. Swala la miili kuwa ndani ilitoka wapi? Kwani ilikuja bure bure tu? Hakuna. Kenya siku hizi tunajua. Tunajua ya kwanza Wakenya wako very active, wanajua vizuri kabisa hapa kuna kitu fulani kinaendelea. Na most of the time unasikia watu wakisema hivyo wanadhani ni mchezo. Ukifuatilia vizuri, kumbe ndio hivyo. And lazima sasa tujiulize, miili, story ya miili ilikuwa imetoka wapi? Mpaka maafisa wa polisi wanaitwa, mpaka watu ilitoka wapi hiyo story? Kwanza hiyo story iko, yani kama unaona moshi pale alafu unasema hakuna moto. Moshi inatokaje? Mtu ameona moshi anasema hapo kuna moto, unakataa kwa sababu gani? Hiyo haiwezekani bwana. Number 3. Mbona idara ya ulinzi labda kupitia hawa wakubwa wao hawajatuambia kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale? Kwa sababu there is no way huku nje kuna story, kuna taarifa kwamba miili imepatikana, miili yani sio moja sio mbili imepatikana, then wao hawatoi hata ripoti, hawatoi ripoti kwamba you know this and this happened. Nakumbuka yule Koimburi, MP wa Juja, wakati alikuwa ametekwa, kulikuwa na hiyo story ya kutekwa nyara, walikuwa faster kabisa, faster kabisa.
Kwa nini hii hapa umekuwa slow? Yani hawataki kutuambia what really happened, ni kitu kipi kilifanyika. Then number 4, statements za Murkomen wenyewe nimewawekea hapa, mmesikiliza, inakuonyesha nini inaendelea. So there is no way utaniconvince kwamba watu hawajauawa na watu hawakuwa pale ndani. Number 5, Quickmart kujitetea kwamba hakuna shida. Wanajitetea kwa sababu gani? Watutolee CCTV cam, nini footage, hawajatutolea. Kutetea serikali it's possible, we know what serikali can do. Wanaweza ambiwa now what you do guys, kwa sababu mambo sio mazuri hapa, toeni barua mkisema hapa hakuna shida. But hapa hakuna shida, tunashangaa polisi wanakuwa pale wakifanya nini? Maandamano imeisha, kwani kuna maandamano inaendelea? Wangeilinda kabla ya, unajua wakati wa maandamano kama wangeilinda ingekuwa sawa. Wanailinda baada ya maandamano kwa sababu gani? Si waliacha goons wakaingia pale ndani wakaiba vitu? Or what happened? Kuna mambo mengine bwana, hatuwezi tukaamini amini hivyo wanavyotaka sisi tuamini, itakuwa ni vigumu kidogo. Serikali ya Kenya Kwanza, kina Murkomen inabidi mjipange, kwa sababu hatutawachia nafasi. Mkipiga left tunapiga right, itabidi tutakutana tu katikati siku moja, au ikishindikana nyie mtoke, wengine waingie. Yeah, that's it. I think wananchi wameamka and wanajua what's wrong, what's right, na maisha lazima iendelee, au sio? So hapo chini kwenye sehemu ya comments niachie maoni yako, niambie story ya Quickmart unasemaje and kauli ya Murkomen unaizungumziaje, then mambo yataenda vizuri sana. Make sure you subscribe kama bado hauja subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia wewe ambaye unataka kushare labda kwa marafiki zako wawili watatu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakapenda uchambuzi kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, unaweza ukashare tu. And mimi naamini familia inapoendelea kugrow hivi, mambo yanaendelea kuwa mazuri sana. Asanteni.